Mtazamaji popote ulipo, natumai Ijumaa yako hii ya tarehe 22 mwezi ukiwa ni wa Oktoba mwaka 2021 inakuendea vyema kabisa. Hujambo na karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Ni kuarifu na taarifa kuu tunazozifuatilia kufikia hivi sasa. Moja kwa moja tuanze na vidokezo.
Jubilee!
Wafuasi na wawaniaji wa viti vya kisiasa katika chama cha Jubilee wasema hawatokihama chama cha Jubilee hadi rais atakapozungumza na kuwapa mwelekeo.
Tuko desperate sababu hatuna mastore ya kuweka hii mahindi na mvua naye ina challenge.
Wakulima wa bonde la ufa wakerwa na tangazo la bodi ya nafaka na mazao nchini kwamba hamna pesa za kununua mazao ya wakulima mwaka huu.
Tumetoa maeneo yetu ya burudani kama mahali ambapo chanjo ya COVID inaweza tolewa na tumeyatoa bure.
Na wamiliki wa vilabu na hoteli watangaza kwamba wako tayari kushirikiana na serikali katika kuwachanja Wakenya katika vilabu vyao. Hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Wafuasi na wawaniaji wa viti vya kisiasa kupitia chama cha Jubilee eneo la Mlima Kenya wamesema hawatokihama chama cha Jubilee hadi Rais Uhuru Kenyatta atakapozungumza na kuwapa mwelekeo. Viongozi hao pia wamesema kuwa chama cha Jubilee kitakuwa na wagombeaji kwenye viti vyote vya kisiasa isipokuwa kile cha urais ambacho wanasubiri mwelekeo kutoka kwa Rais Kenyatta.
Jubilee! Jubilee! Jubilee!
Senate ona bunge ya members of parliament na thĩinĩ wa Kenya yothe atĩ Jubilee na nĩ tũkũ make sure kana nĩ tũgũthingata tuone atĩ mũgambo ũrĩa mũnene mũno twetereire nĩ mũgambo wa.
We believe and we have hope that the Jubilee Party will be the most transparent party in the next nominations. Jubilee Party has the best ideology for this country. Jubilee Party has the best socio-economic and political strategy to propel this country into the next level, not only locally, but also from an African point of view and also internationally.
Jubilee itasimamisha aspirant wake mpaka mwisho. Manake wengi wetu tumesimama na Jubilee na tunasimama nao mpaka mwisho. Ile mwito sisi tunagojea ni mwito wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Akituambia tutoke kwa Jubilee, tunatoka. Akituambia tukae kwa Jubilee, tunakaa.
Jubilee haikufi kwa sababu kitu moja, sisi ni watu wa Mount Kenya, na Mount Kenya iko na mzazi wake, na mzazi wetu ni Jubilee, na Jubilee tunaendelea nayo mpaka mwisho.
Mahakama Kuu imempa Rais Uhuru Kenyatta siku 14 kukubali uteuzi wa majaji 6 na kisha kuwaapisha, la sivyo majaji hao watazingatiwa kuwa wameteuliwa kihalali na kuapishwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Rais Kenyatta alikataa kuwaidhinisha majaji hao waliopendekezwa na tume ya JSC kwa ajili ama kwa misingi ya maadili. Mwanahabari Nicholas Wambua anaarifu zaidi.
Majaji hao sita ni Joel Ngugi, George Odunga, Weldon Korir, Aggrey Muchelule, msajili mkuu wa mahakama kuu Judy Omange na hakimu mkuu Evans Kiago. Katika uamuzi wa majaji wa mahakama kuu James Wakiaga, George Dulu na William Musyoka, Rais Uhuru Kenyatta ana siku 14 kuidhinisha sita hao kama majaji. La si hivyo,
It shall be presumed that his power to make them has expired and his office becomes functus so far as the appointments are concerned, and the six nominees shall be deemed duly appointed.
sita hao ni miongoni mwa majaji 41 waliopendekezwa na jaji mkuu mstaafu David Maraga kupandishwa daraja. Baada ya vuta ni kuvute, Rais Uhuru Kenyatta akawaidhinisha 34 na kuacha nje sita.
That subsequent to their being deemed appointed under B above, the third respondent, in conjunction with the first interested party, shall be at liberty to take all necessary steps to swear the six judges.
Uamuzi wa mahakama kuu unatarajiwa kuendeleza vuta ni kuvute baina ya mahakama na ofisi ya rais.
That is my fear. We will not have a judiciary.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga alikosoa msimamo wa rais akisema alikuwa amewahukumu majaji hao sita mbele ya macho ya wananchi.
His Excellency the President will not abdicate his role as head of state and government to appoint persons with a questionable record to serve the nation in the solemn role of judge.
These judges have been condemned and hard. Because now, I mean, in the eyes of the public, these are the corrupt judges who the president was talking about. That is the message out there.
Mvutano baina ya idara ya mahakama na ofisi ya rais ulijitokeza wazi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 baada ya mahakama ya upeo kutupilia mbali matokeo ya uchaguzi mkuu. Rais Uhuru Kenyatta akighadhabika hadharani.
Wacha nicheke kwa sababu nafikiri kwa sababu ya hizo nguo wanavaa wanaona Wakenya wengine ni wajinga.
Kwa mujibu wa uamuzi wa majaji watatu wa mahakama kuu, baada ya siku 14, Jaji Mkuu Martha Koome atatakiwa kuwaapisha majaji hao sita na kuanza kazi mara moja. Uamuzi huu ni msururu wa maamuzi ya mahakama yanaonekana kupinga msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta. Mahakama ya rufaa kudumisha uamuzi wa mahakama kuu kusitisha mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia mswada wa BBI. Na hivi majuzi mahakama kuu iliamuru kwamba hatua ya serikali kuandikisha Wakenya kupokea vitambulisho vipya vya huduma namba ilikiuka katiba. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Naam, kwingineko, halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB imesema kuwa hifadhi ya kitaifa ya chakula haina nafaka za kutosha. Wakizungumza baada ya kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu kilimo, maafisa wa halmashauri hiyo wamesema kwamba NCPB ilinunua takriban magunia 700,000 ya mahindi na sasa imekuwa vigumu kuyauza kutokana na mahindi mengi ambayo yameingizwa nchini na wafanyi biashara.
Takriban kaunti 12 zikipambana na baa la njaa kutokana na ukame unaoendelea, Bodi ya Kitaifa ya Nafaka NCPB imesema haina chakula kwenye maghala yao ya mahindi, maharagwe na mchele.
Coming to the specific question, Chairman, on the stocking of the National Food Reserve commodities during the 2021-2022 harvest season, I wish to respond as follows. The National Food Reserve stocks is totally depleted at the moment, and there is need for immediate build-up of requisite stocks to address the precarious national food and nutrition security status.
Tamko la maafisa wa NCPB likikinzana na kauli ya waziri wa fedha Ukur Yatani wiki chache zilizopita, ambaye alisema serikali haina habari kwamba kuna uhaba wa chakula. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa.
And we are not aware of any shortage in the country now as far as food is concerned. But just to assure you that the strategic reserves, we've consulted and we believe they have adequate food in their various stores.
Haya yanajiri huku ikibainika pia kuwa magunia 700,000 ya mahindi ambayo bodi hiyo ilinunua msimu uliopita kwa bei ya shilingi 2700 na hayawezi kuuzwa kwa bei ya sasa ya shilingi 2600 ambayo itakuwa hasara.
Unfortunately, the maize is still in our facilities. Why is it so, members? It's because there was maize coming from other countries, I mean neighboring countries, and the price was not favorable for commercial trading for NCPB, because you are supposed to make a profit out of it.
What are we doing with the maize rotting in the field? And yet we are importing maize from the other areas, particularly from Uganda, of all the places.
If it is being imported, we want to know who is importing, who is the person who is bringing this maize.
Yes.
Because farmers, their maize is rotting in the farm, and we are not seeing these things.
Yeah.
So before we leave you, you have to explain to us those few questions and tell us how prepared are you for the farmers. They cannot wait.
Currently, maize is rotting. When are you starting to buy the maize from these farmers? And at what price? We need to know.
If we were to buy today, we'll look at the market and set a price.
What would be your price today if you have to buy today?
I don't want to assume, Mr. Chairman, because I must. Yeah.
Kamati ya bunge kuhusu kilimo sasa imesema itaiamuru bodi hiyo, waziri wa kilimo Peter Munya na waziri wa fedha Ukur Yatani kufika mbele yake kutoa mwanga zaidi kuhusu suala hilo.
We want to know who is this who is embarrassing farmers. If it is the Ministry of Agriculture, if it is Treasury.
Jeff Kirui, KTN News.
Na huku hayo yakijiri hapo jana, mtazamaji, ni kwamba wakulima kutoka bonde la Ufa sasa wameelezea kutoridhishwa kwao na tangazo la bodi ya nafaka na mazao nchini NCPB kwamba hamna pesa za kununua mazao ya wakulima mwaka huu. Wakulima hao wanasema bei zinazotangazwa na serikali haziambatani kamwe na gharama yao wakati wakiwa mashambani.
Kwa hakika hili ni huzuni kwetu kwa wakulima, hivi kwamba tunaliweka rasilimali nyingi kwa shamba, tunafanya bidii, lakini kule mbele kwetu wakulima ni kama ni giza, kwa sababu mpaka saa hizi hata ministry wenyewe hawajakuja katika eneo hili letu la North Rift ili waweze kutuongelesha jinsi tunavyotoa hizi mazao, tutapeleka kwa nafaka gani ama tutaziuza kwa cooperatives gani. Ningependa kuhimiza serikali, let them be passionate about these farmers, the small and the large scale farmers in our area.
Maajabu moja ni serikali hajawahi shughulikia mkulima hata kidogo. Huwa nikijiuliza mbona gunia 50 ya mchele ni 5000 na gunia 90 kilos ya mahindi ni 2000. How comes? Surely mkulima tumevumilia ya kutosha. Tukiinuliwa kiukulima tutakuwa mbali sana.
Challenge yetu ni market, mali tunauza. Serikali ni controller yetu ya bei. Saa hii tukiwachia wale tunaita cartels, watakuja kununua na bei yeyote, na unaona wakati huu tuko desperate sababu hatuna mastore ya kuweka hii mahindi, na mvua naye ina challenge. Mvua ikikuwa nyingi itabidi tumeuza na throwaway price, na hiyo inaumiza sisi sana.
Tuko hapa kuhakikisha wakulima wameweza kupata masomo ya kutosha ili wakati wanaporudi nyumbani waweze kuwa wamepata elimu ya kutosha ili waweze kubadilika, kwa sababu tumejua shamba zetu zimekuwa ndogo sana na hakuna kitu tunaweza fanya. Ni kuhakikisha tu tumewapatia elimu ya kutosha kulingana na nutrition, ili wakati wanapopata mazao ya kuweza kulisha familia na kuuza, ili waweze kuwa empowered economically.
Tukiwa bado kwenye masuala ya kilimo, kampuni ya KTDA imekaribisha hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya mgao wa shilingi bilioni 1 unaotarajiwa kupiga jeki ununuzi wa mbolea kwa wakulima wa majani chai nchini. Rais alitoa agizo hilo kwa hazina ya kitaifa kwenye hotuba yake wakati wa kuadhimisha siku kuu ya mashujaa kama njia mojawapo ya kupiga jeki wakulima wa majani chai na kama njia ya kufanikisha ruzuku. Agizo hilo limejiri baada ya KTDA kufanya shughuli ya ununuzi na usambazaji wa tani 65,000 za mbolea na tayari tani 21,000 zaidi zimeagizwa ili kuziba pengo linalosalia. Kwingineko kwenye masuala ya kilimo pia ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Nyandarua wametoa wito kwa mara nyingine tena kwa ile sheria za ununuzi wa viazi mwaka 2019 kubatilishwa kwa manufaa ya wakulima. Viongozi hao wanasema sheria hizo zinawakandamiza wakulima na kwamba idadi kuu wamefungiwa kushiriki kwenye kilimo cha viazi. Hatua hiyo imejiri mwezi mmoja baada ya wakulima, wafanyi biashara na wasafirishaji vilevile kuelekea mahakamani ili kutaka sheria hizo zitupiliwe mbali.
Ati ukitaka kupanda viazi ni lazima kwanza uende ukaripoti na upewe barua ya kupanda viazi. That law sometimes is retrogressive. How do you, all these plants and we have planted, you've not been asking for any license, and you can see our heritage. We are now rich with our trees. But you cannot really come up with a law very abruptly that you cannot grow potatoes without having a license to grow potatoes. We agree the standards, which must also resonate with what is happening on the ground.
Kwa sababu unajua sasa nyinyi mkifuga viazi vyenu namna hii na wale wengine wa Narok na wale wanakuza viazi hawafugi namna hiyo. Wale wakifuga vile watu wa Nairobi wanataka, si wanunuzi wataenda Narok. Na hii kitu ni rahisi sana, ni kuketi na national government because they control the coercive instrument ya security. Wale wako na nguvu ya kufanya namna hiyo, ndio waone kila pahali these are the standard. Yeah. There is no magic. Kama tunanunua sukari na kilo, tunanunua kila kitu kingine yote na kilo, why not even potatoes can be sold with kilos na crates?
Kwingineko, spika wa bunge la taifa Justin Muturi ametoa changamoto kwa mabunge ya mataifa ya Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na sehemu ya kusini mwa bara la Afrika kwamba yasichoke au kuingilia ama kuingiliwa kiasi cha kutokosa ama kutokosoa uongozi wa mataifa. Aliyezungumza hayo wakati wa kufungua rasmi kongamano la makarani wa mabunge mbalimbali barani Afrika, huku akiwataka wabunge kuwa makini zaidi ili kutekeleza wajibu wao na haswa kupiga msasa uongozi wa taifa. Tukiachana na taarifa hiyo, muungano wa viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Migori umeelezea hofu kuhusiana na kupanda kwa joto la kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kupitia vuguvugu la PeaceNet Kenya, viongozi hao wametaja kuwa viongozi wengi wa kisiasa wameanza kujikita kwenye kampeni na kutekeleza miradi iliyopo licha ya kuwepo kwa muda wa kutosha wa kufanya maendeleo kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao. Vilevile wamewataka viongozi kutatua visa vya kudorora kwa usalama na kuongezeka kwa uhalifu kabla ya kuzama kwenye siasa.
Church as clergy to deliberate on integrity of leadership in Migori County. We want to appeal to all of us for peace because we are in the political market, because the election is just in the year 2022. It's just about, and everybody is selling the party.
Uchaguzi ambaye inayofika hii, kama waumini ama kama wasimamizi wenyu wa wachungaji, iwe ambayo itakuwa ya amani na upendo zaidi. Tunawaambia wanasiasa ambaye sasa wana kampeni, muje polepole, kwa maana mkija na fujo na kufurugana ndio mnaletea vijana wanakuwa na motisha.
Kaunti yetu ya Migori tunaomba amani. Jina lile lilikuwa nasikika samani ya kuruhusu hata viatu hakuna hapa. Tumeombea amani na italeta amani, itakuwa katika mji huu. Wote mnayewania viti, mheshimu kanisa na watumishi wa Mungu.
To request all of us to check on politicians and the key things for us to be right. May we have and know their intelligence, their energy, their integrity, and can we see God in them?
Na tukitoka Migori tuelekee Makueni ambako asilimia ndogo ya wananchi wanaojiandikisha kuwa wapiga kura katika kaunti ya Makueni imefanya baadhi ya viongozi kuanzisha kampeni ya kuwarai wananchi kujitokeza kwa wingi ili kujiandikisha, huku ikiwa imesalia wiki mbili tu kabla ya zoezi hilo kufika kikomo. Kulingana na takwimu za IEBC kufikia hapo jana Oktoba 21, tume hiyo ilikuwa imeandikisha watu 12,000 pekee, ikiwa ni asilimia 13 tu, kwani wananuia kusajili wapiga kura 97,000 zoezi hilo litakapokamilika. Mmoja wa viongozi hao, Philip Kaloki, ambaye amejitolea binafsi kuongoza kampeni hiyo ya kutaka watu wajiandikishe kama wapiga kura kwa wingi kabla ya zoezi kufungua rasmi. Mwaka 2017 IEBC ilikuwa na wapiga kura 423,000 katika kaunti hiyo.
Serikali imetupatia hii nafasi na mimi kama kiongozi katika Makueni County nitahakikisha tutachukua hii na uwezo ili tuhakikishe tutaongea na watu wetu ili wawe registered voters katika Makueni County. Ile IEBC imetupatia Makueni County ile target ambao wanataka watu 97,000 wawe registered. Hiyo ndio ile proposal, ile mpango serikali kupitia IEBC inataka watu wa Makueni wawe wanaweza kujiandikisha.
Na wakazi katika eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wameungana na kutengeneza vikundi mbalimbali ambapo wamefungua afisi yao rasmi katika eneo la Ruaka. Lengo kuu hapa likiwa ni kusaidiana katika kuimarisha uchumi na kujikuza kimaisha. Wakiongozwa na Catherine Karongo, afisi hii itasaidia pakubwa katika kupigana vita dhidi ya pombe haramu mitaani mwao na hata dawa za kulevya. Vilevile wamesema kuwa kuondolewa kwa amri ya kutotoka nje kutawasaidia pakubwa katika kuimarisha kazi yao. Ni jambo ambalo limeungwa mkono na wahudumu wa gari za teksi, huku wakisema kuwa kulingana na wao kutasaidia katika kupata fedha za kupiga jeki biashara zao.
Na hii group yenye tulikuwa tuna launch ni ofisi tunafungua ya welfare. Hii welfare group itasaidia wamama, tumewaunga wote pamoja tukawaambia wafungue group. Kama sasa tuko na Women Association na tuko na Ruaka Taxis na tuko na Youth Association na tuko na zingine za elders. So tuko tuna launch hiyo ofisi ndio watu wanaweza saidika.
Tukiwa na hiyo kikundi tutaweza kuwa kujiinua, kwa sababu hata wenye hawana magari, wenye wanalipia, wanapewa magari na wenye magari, ile pesa wanalipa 8,000 kwa wiki, ataweza kujiinua na hiyo pesa. Tukipata mtu anaweza tuinua sisi kama watu wa taksi, hiyo pesa badala ya kupea mwenye gari, tutakuwa na utapata gari yako na uweze kulipa hiyo loan.
Na wamiliki wa vilabu na hoteli hapa nchini wametangaza kwamba wako tayari kushirikiana na serikali katika kuwachanja Wakenya katika vilabu vyao, huku wakimshukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kuondoa kafyu ambayo wamiliki hao walisema kwamba watahakikisha wanafuata maelezo yote kutoka kwa Wizara ya Afya ili kuhakikisha hakuna msambao wa virusi vya korona katika maeneo yao ya kazi. Vilevile wamiliki hao wameahidi kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya pombe haramu.
We hope that with time, the 15,000 bars that were forced to shut down will revive or come back in another form, and the sector will thrive enough to get the more than 90,000 people who lost jobs back to work. Second, we urge all bars, hotels and restaurants operators to abide by the COVID-19 protocols and to constantly remind their patrons to adhere to the rules that sector can remain open. We don't witness a surge in infection.
Wanachama wetu wote 54,000 nchini tumetoa maeneo yetu ya burudani kama mahali ambapo chanjo ya COVID inaweza tolewa na tumeyatoa bure. So tunaomba serikali ije ishirikiane na sisi na mahali popote ambapo watataka. Sisi kama wanachama tumetoa maeneo yetu ya burudani bure.
We have RRI, let's not forget. This talks about a rapid response initiative, which has been started by the Office of Matiang'i. As bar owners, we are supporting it. We are talking about counterfeits because we want to sell to our customers what we call good alcohol, quality alcohol, and also keep our customers safe.
Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, mtazamaji, pata kopo la maji, lakini tarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuwa na